Jamvi la Mwanachuoni Wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan bikum ayuha almustami'una walmushahidun fi barnamajina fi qanaatina Bani Saad. Nurahibukum wa nuhayikum bitahiyati alislamia ala wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, ndugu zangu, karibuni katika kipindi chetu cha Jamvi la Wanachuoni. Leo katika Jamvi la Mwanachuoni wetu tunaye Sheikh Shawali Ali Msati akiwa anatuletea mada yake na maudhui yake yenye anwani kwamba swali rakaa mbili tu ili usamehewe madhambi yako. Nachukua fursa hii ya azimu kumkaribisha katika jamvi hili Sheikh Shawali Ali Msati ili adadavue na kubainisha na kuweka wazi juu ya maudhui hii, na kuomba ndugu mtizamaji uwe nasi sambamba, mguu kwa mguu, neno kwa neno, sikio kwa sikio, ili upate faida. Ila usisahau kushare na kulike pia na kusubscribe channel yetu ili faida ziwafikie wengine. Jamvi ni lako sasa, Sheikh Shawali Ali Msati. Ahlan wa sahlan, marhaba, utiririke katika kipindi chako. Asante sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jinsi gani ufanye, namna gani ufanye, matendo gani ufanye ili usamehe madhambi yako, ndio darasa letu la leo. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki katika TV yetu ya BANIISA'DI TV, tunaendelea na kuyaangalia mambo gani ya msingi ambayo ukiyafanya utasamehewa madhambi yako. Jambo la kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hivi: ma min muslimin yadhnibu dhanban, hapana muislamu yoyote atakayefanya makosa madhambi yoyote, thumma, kisha yatawalla, akatawadha udhu uliokuwa mkamilifu kabisa, thumma yusalli rak'atain au fayusalli rak'atain, kisha akaja akaswali rakaa mbili, thumma yastaghfirillaha lidhalika dhamb, kisha akamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa hayo aliyoyafanya, illa ghafara Allahu lahu, isipokuwa Allah mtukufu atamsamehe madhambi hayo. Na hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma aya mbili, aya moja iliyo ndani mwa surati Nisa kwenye aya 10 akasema, waman ya'mal su'an au yadhlimu nafsa, na yeyote atakayefanya jambo baya la madhambi au akadhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, kisha akafatiliza kuja kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Allah subhanahu wa taala kuwa mwenye kumsamehe madhambi yake, lakini mwenye kumhurumia yeye kutokana na madhambi aliyoyafanya. Kisha akasoma aya nyingine, walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum, na wale ambao watakaofanya maasi machafu au wakadhulumu nafsi zao wakamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehi madhambi yao. Ndugu zangu watazamaji, imekuja hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kama yeye amemsikia Abubakar, na Abubakar huwa Siddiq, ni mkweli, akasema Abubakar, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema hivi, ma min abdin adhnaba, hapana mja yoyote aliyefanya madhambi, faqama fatawalla, akasimama akachukua udhu, fa ahsana wudhuahu, na akaufanya vyema udhu wake, kwa maana akatia udhu uliokamilika. Thumma qama fasalla rak'ataini, kisha akasimama akaswali rakaa mbili, wastaghfara min dhambi, na akaomba msamaha kutokana na madhambi yake hayo, illa kana haqqan ala Allahi an yaghfira lahu, isipokuwa inakuwa haki kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe madhambi yake hayo aliyoyafanya. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ili tusamehewe madhambi yetu ni haya yafuatayo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa habari akisema ya kwamba man salla fil masajidi al-arba'a, mwenye kusali katika misikiti minne, ghufira lahu dhambu, husamehewa yeye madhambi yake. Faqal, akasema Uqba, ya ibna akhi, e ndugu yangu, adulluka ala aisara min dhalika, je nikujulishe jambo ambalo jepesi zaidi kulikoni hilo? Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivi, man tawalla kama amar, atakayetia udhu kama alivyoamrisha, wasalla kama umir, na akaswali kama alivyoamrisha. Man tawalla kama umir, atakayetawaza kama alivyoamrishwa, wasalla kama umir, na akaswali kama alivyoamrishwa, ghufira lahu ma taqaddama, ghufira lahu ma taqaddama min amali, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ndugu zangu, haya tukiyafanya itakuwa ni sababu kwetu sisi ya kusamehewa madhambi yetu ambayo tunayoyafanya. Na tukiwa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tutie nia. Kwenye hizi riwaya wanachuoni kama Ibn Baz rahmatullahi alayhi, kwenye ile riwaya ya kwanza iliposema Bwana Mtume Muhammad sallam, ma min abdin yadhnibu dhanban, hapana mja yoyote atakayefanya madhambi, fayusalli rak'atain, afwan, fayatawalla, akachukua udhu, fayusalli rak'atain. Wanasema madhambi ambayo anasamehewa hapa, ikiwa mtu ametia mahsusi, wapo waliosema pia hii ni katika miongoni mwa salatu tauba, kwa maana mtu unatia nia mahsusi, unaenda unachukua udhu wako uliokamilika safi, ukitoka hapo kabisa unakuja unaswali rakaa mbili vyema kwa adabu na heshima, kwa khushui na unyenyekevu, kisha baada ya hapo unakaa unafanya istighfar, wallahi unasamehewa madhambi yako. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa kipindi hiki, imekuja riwaya nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, idha tawalla al-abdu al-muslimu au al-mu'minu, mja muislamu au muumini akitawaza, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, kharaja min wajhihi kullu khati'atin, hutoka katika uso wake kila dhambi alilolifanya, ambalo kullu khati'atin nadhara ilaiha biainaihi, inatoka madhambi aliyoyafanya yalikuwa ambayo yalitokana na macho yake mawili ya kuangalia mambo machafu, yanasamehewa, yanafutwa madhambi yale, ma'al mai, pamoja na maji, au akhir qatli ma, au hutoka yale machafu aliyofanya kwa kupitia kutazama macho yake kwenye lile tone la mwisho ambalo la yale maji yaliyokuwepo katika uso wake. Fa idha ghasala yadaihi, atakapoosha mikono yake miwili, kharaja min yadaihi, kutoka katika mikono yake miwili hiyo, kullu khati'atin, kila kosa ambalo kana batashata, ambalo limekuwa limefanywa, yadahu, na mikono yake miwili, linatoka ma'al ma, pamoja na maji, au ma akhiri qatli ma, au linatoka kwenye lile toni la mwisho, madhambi yale anafutiwa. Lakini pia fa idha ghasala rijlaihi, atakapokuwa anaosha miguu yake miwili, kharajat kullu khati'atin, inatoka kila baya, mashataha rijlahu, ambayo imefanywa kwa kutembea na miguu yake miwili, kutoka ma'al ma au ma akhiri alqatri alma, hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi. Hali inakuwa hivyo kwa Muislamu huyu, muumini huyu, mja huyu, mpaka kiasi kwamba anakuwa anatoka akiwa msafi kabisa kabisa, hana dhambi. Riwaya nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inatuambia kwamba hivi, as-salawatul khams, swala tano, waljumaatu ila aljumaati, kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhani ila Ramadhani, kufunga Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Vitendo hivi mukaffiratun, vinafuta madhambi lima bainahunna, yaliyokuwa katika masiku haya au kipindi hiki, idha jtunibatil kabair, ndipo mtu akijiepusha na mambo makubwa kama ilivyokuwepo katika Sahihi Muslim.
Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja ikisema, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, je, niwajulishe kwa lile ambalo mtu akilifanya hufuta madhambi, wayarfau bihi darajati, na inamnyanyua mtu daraja kubwa kubwa mbali kabisa, niwajulishe. Masahaba wakasema bala ya Rasulullah, ndiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tujulishe. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, isbaghul wudhui, kueneza udhu, kuchukua udhu, alal makarihi, katika kipindi ambacho unachokichukia, wa kathratul khuta ila almasajidi, na kuwa na hatua nyingi za kuelekea msikitini. Vitendo hivyo unafutiwa madhambi yako. Wa intidharu salati ba'da sala, na kitendo cha kuwa mapema msikitini ukawa unasubiri swala mpaka katika swala nyingine, hii pia unafutiwa madhambi yako. Akasema fadhalika ribat, fadhalika ribat. Ndugu zangu watukufu watizamaji wa kipindi hiki, kuna siku moja Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu raa fatan, alimuona kijana wa huwa yusalli, na ilhali anaswali. Ibn Umar akasema qal afan inna Abdullah ibn Umar raa fatan, Abdullah ibn Umar alimuona kijana wa huwa yusalli, ilhali anaswali, qad tala salatahu, amerefusha swala yake, qad tala salatahu wa atlaba fiha, amerefusha swala yake. Faqala Ibn Umar, Ibn Umar akasema man yaarifu hadha, nani anamjua kijana huyu? Faqala rajulu, mtu katika wale aliouliza akasema hivi, ana, mimi namjua. Faqala Abdullah, Abdullah akasema lau kuntu aarifu, lau ningekuwa mimi kijana huyu namtambua vyema, la amartuhu, ningelimwamrisha an yutila rukua wa sujuda, ningemwamrisha atefushe kurukuu, arefushe na sijida yake kidogo. Fa inni sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema hivi, innal abda, hakika ya mja, idha qama yusalli, anaposimama akawa anaswali, utiya bidhunubihi, madhambi yake yote yanaletewa. Fawudhiat ala rasi, anawekewa juu ya kichwa chake. Riwaya nyingine ala atiqihi, anawekewa madhambi yake kwenye shingo yake. Fakullama rakaa au sajada, kila anapokuwa na rukuu na kusujudu, kwa maana rukuu ikawa ndefu kidogo na sijida ikawa ndefu kidogo, tasaqatat anhu, madhambi yake yanaanguka, madhambi yake yanaporomoka. Ndugu zangu, haya ndiyo ambayo mwanadamu Muislamu anatakiwa ajitahidi kuyafanya ili asamehewe madhambi yake. Kuna kitu kimoja, haya matendo ambayo tunasema huwa tunayafanya, lakini ninachokusudia hapa na ndicho walichokusudia wanachuoni, ili ufutiwe madhambi yako, yani uwe na azma na lengo maalumu kabisa kwamba ninafanya hivi kwa nia ya kutaka kufutiwa madhambi yangu, kwa nia ya kutaka kufanya toba, kwa nia ya kutaka kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika kipindi hiki. Wallahi, ukitia nia hiyo haswa kwa matendo haya, kwa ikhlas, kwa khushu, kwa unyenyekevu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako, hata kama yalikuwa yana ukubwa na wingi wa mapovu ya baharini. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuna matendo mengi ambayo tukishirikiana nayo, tukiyafanya kwa ikhlasi na katika vipindi ambavyo mtu anakubaliwa dua yake, wallahi Subhanahu wa Ta'ala rahimun ghafurun, ni mpole kwetu na mwenye kutusamehe, atatusamehe madhambi yetu yote, atatufutia makosa yetu yote, alafu tutakuwa sio miongoni mwa wale ambao wenye kupata hasara. Aliwasema Bwana Mtume Muhammad sallam, ameangamia, ameangamia. Nani ya Rasulullah? Yule ambaye ameidiriki Ramadhani kisha akawa hakusamehewa. Tufanye hivyo ndugu zangu watukufu Islam, ili tusamehewe madhambi yetu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Usisahau kushare, kulike katika channel yetu pendwa ya BANIISA'DI TV ili uweze kupata faida kemkem. Wasambazie wengine, like na share ili tuendelee kuwaletea faida kemkem. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamvi la mwanachuoni wetu.